الحمد لله، الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا محمدا رسول الله. عباد الله، فإن خير الكلام كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله من النار. Baada ya kumshukuru Allah, shukurani zinamustahiki, na kumwombea rehma na amani mbora wa umma mtume wetu Muhammadin na wazuri wote watakaofuata nyanjo zake, tukimwomba Allah azichunge imani zetu mpaka mwisho wa uhai wetu na awarehemu waliotutangulia makaburini. Ndugu zangu Waislamu, uwe nami katika barua yangu fupi ambayo inagusa undugu. Undugu wa Islam, undugu ni ujumbe wake Mwenyezi Mungu katika Qur'ani. Anasema, ya ayuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida, enyi mliokusanyika, enyi binadamu, muogopeni Mwenyezi Mungu ambaye nyote ni wandugu, kakuumbeni kupitia nafsi moja, ni kwa baba yenu Adamu na mama yenu Hawa. Huyu ni undugu. Akasema Mwenyezi Mungu katika Qur'ani, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilayha. Huyu ni undugu. Katika alama za kumjua Mwenyezi Mungu kakuunganisha na ndugu yako mwingine ni pale aliyokuumbieni kwenye nafsi zenu muweze kuifunga ndoa, muwe na wake, ndani ya wake kutapatikana watoto, na huyu ni undugu. Akasema Allah katika Qur'ani, wa huwa alladhi khalaqa min alma'i bashara faj'alahu nasaban wa sihra wa kana rabbuka qadira. Ni yeye Allah amekuumbeni kutokea kwenye maji, ndiyo ambapo mmeumbwa, na katika kuumbwa kwenu Mwenyezi Mungu akaweka kinasaba, kindugu chako, kabila yako na ukoo wako. Na haitoshi, Allah tabaraka wa taala akaunganisha ujamaa na undugu wa ndoa. Kule ulipokwenda kuchumbia ukamleta mwanamke, umekokota undugu, na ni yeye Mola wako mwenye uwezo wa yote. Anasema Mwenyezi Mungu, wa ulul arham ba'dhum aula bi ba'dhi, wa ndugu muwekane mbele. Huyu ni ndugu yangu, huyu ni ndugu yako, litoke rohoni. Huyu ni ndugu yako kwa thamani unayompa, huyu ni ndugu yako. Waislamu, umemjali si tu kufanana, bali mnafaana juu ya undugu. Hii ni damu yako, hawa ni ndugu zako. Waislamu, inatia uchungu kukuona wewe leo una maisha mazuri, leo wewe unaishi vizuri, lakini bado ndugu zako wanakwenda wanaombaomba, unasifiwa tu, ni ndugu wa fulani, huyu ni jamaa yake na fulani, huyu anashirikiana na fulani, lakini maisha ya huyu anayeshirikiana na yule yatazame Waislamu, yanatia uchungu. Anazungumza Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, anasema fa inna silata rahimi mahabbatan fil ahli, kuunganisha undugu ni wewe kuonesha mapenzi kwa ndugu yako. Mbona hanifanani? Au mbona maisha ya huyu ni magumu? Si shari tu na vita, we maisha yako matamu, yule maisha yake ya udhalili. Anasema Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama, man ahabba an yubsata lahu fi rizqihi wa yunsa lahu fi atharihi falyasil rahimahu. Ukitaka Mungu akubariki katika maisha yako na riziki yako iwe nzuri, epuka lawama za familia. Epuka lawama za ndugu yako mliozaliwa naye, anaunung'unika, anasikitika. Ukitaka baraka iendelee, basi unganisha undugu na ndugu yako, toa mtaji, msaidie. Huyu ni mama yako mzazi, tazama maisha unaishi wewe, yeye bado anabebelea kitunga cha lengalenga na tomate sokoni, na watu wanaashiriana mama wa fulani huyo. Anasema Allah, wa wasaina al-insana biwalidayhi ihsana, Kuijua thamani ya mzazi wako. Huyu ni undugu Waislamu, yamejaa magari uwani kwako, ndugu yako analala nayo, huyu undugu umeuvunja. Akasema Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama, inna min abarri albirri silatu rajuli ahla uddi, hakika katika wema wa uchamungu ni wewe wale mliozaliwa nao, wale ambao mnachangia damu, kuunganisha nao undugu, kukaa nao na kujua thamani yao na kuwapa. Anasema Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama, idha anfaqa almuslimu nafaqatan ala ahlihi yahtasibuha kanat lahu sadaqa. Na hata watu wako wa nyumbani, ikiwa utawalisha vizuri, wakavaa vizuri, wakaishi vizuri, ukapunguza kubania, unaandikiwa ni sadaka, uko unatoa, ndio watu wa nyumbani kwako. Yote haya ni kheri. Ukimgharamia ndugu yako ukayabeba mazito yake, unaandikiwa thawabu ya sadaka kwa Allah tabaraka wa taala. Anasema Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama, afdal dinar yunfiquhu ar-rajul dinarun yunfiquhu ala iyalihi wa ala dabatihi wa ala ashabihi. Ibda biman taul. Sadaka nzuri, sadaka nzuri ambayo inapendwa na Mungu unapotoa ni kile ambacho umehakikisha familia yako nyumbani inaishi vizuri, wanakula vizuri, wanao na mke wako, ndugu zako wanaishi salama, na hata mnyama wako ambaye unamtumia kwa safari zako unamhudumia na yeye anaishi vizuri, anakula. Kisha kwa ndugu zako na rafiki zako na wale mnaochangia nao kazi, acha kula mwenyewe, wakumbuke na hawa ambao mnashirikiana. Wewe ukiyapata yote ni wewe, lakini na wao wana mchango ili wewe uweze kupata. Akasema Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama, khairukum khairukum li ahlihi, mbora wenu, mtu mwenye ubora ni wewe ambaye familia yako wewe unaithamini na unaichokea familia yako. Idha a'ta ahadukum khaira, idha u'tiya ahadukum khaira faliyabda binafsihi wa ahli baitihi. Ikiwa Mwenyezi Mungu atakuzawadia utajiri ukapata maisha mazuri, basi wakumbuke watu, wewe mwenyewe jikumbuke, ule vizuri, uvae vizuri, watu wa nyumbani waishi vizuri, wakumbuke ndugu zako katika yote hayo, ili kesho unaweza ukakwama ukaanguka wakakuokota. Man dha alladhi yarju al-abaida naf'uhu idha huwa lam yuslih alayhi al-aqariba. Wewe utataraji nini kwa watu wa mbali? Hawatakunufaisha watu wa mbali kama haukuwatengenezea watu wako usawa na usalama. Kwa idadi ya watu wako hautodhalilika. Hawa ni watu wangu 20, wakikaa chini wakakusanya laki laki, nitakuwa na milioni 2. Hawa ni watu wangu 30, wakikaa chini juu yangu watamaliza tatizo langu la hospitali. Kwa lile tonya la ndondo ujaza ndoo, matatizo yatakwisha. Mtu ni watu, na wewe jithaminishe kwa kuwakusanya watu, ukae na watu, utaona thamani ya watu. Usikubali kupoteza watu, utakuwa maskini katika maisha yako. Kaa na watu, ishi na watu. Ukiona unaipiga ngoma imekosa wa kuicheza, basi uelewe una hasara au una faida, una shida. Ungeipiga ngoma ukaona watu wanaitikia, wanacheza ngoma hiyo. Laisa thammatu saadata illa fil usra, hakuna thamani ya utukufu ila kuwa na wandugu wenye faida, wandugu wenye thamani, wandugu ambao watakujua wewe. Indama tatafakkaku alaila yakhrubu albait, ikiwa wandugu mtagombana, huyu lwake huyu lwake. Waislamu, kaeni chini wana ndugu, mzungumzie matatizo yenu, mzungumzie mirathi yenu, mzungumzie shida zenu, mzungumzie masuala ya mzazi wenu, mpeane, muweke sanduku la familia. Mtanunuliwa sanda na mwana haramu wakati mngeamaliza yote. Kuna msiba leo, itaneni jameni, Tusiaibiki. Kuna harusi ya mwenzenu, kaeni chini. Huyu ndio undugu wa kufaana, sio wa kufanana tu. Akrim usrataka fahiya aluddatu inda shidda wa'lam anna man yakhla'u thawbahu yamut min albaradi. Waislamu, wapende ndugu zako, wasogeze, changieni mara moja kwa mwezi. Bwana, karibuni nyumbani. Hata kwa karanga kimepotea, umevuna wakumbuke, umepata leo wagawie. Kuna sherehe waite, wekeni zamu ya hichi kitu kimepotea, kimeomba leo, umenunua lamana, mkumbuke ndugu yako. Ukirimu familia yako, ndiyo ngao, ndiyo ngao wakati wa matatizo. Watasimama wengine, watapambana na shida yako. Na uelewe kila siku unapowafukuza ndugu zako ni kama vile umekaa bila mpira wa baridi, itakumaliza baridi na itakuangamiza. La yugharidu at-ta'iru illa fi sirbihi la taqtul usudaka satakuluka kilabu. Waislamu, hata ndege anajivunia kwenye chicha lake. Acha kuwamaliza ndugu zako, eti sisemi na huyu, simtaki huyu, sitaki ndugu, ndugu yangu ni pesa yangu. Kuna siku utaozea ndani ya nyumba wewe, utanuka harufu, hauna ambaye anaikuja kukusaidia chochote. Mtu ni watu, kana watu, al-aqrabuna aula bil ma'rufi, watu wa karibu yako. Kaa ufikirie undugu, umoja, urafiki, ushirikiano. Nipe nikupe, na undugu ni gharama. Nipe nikupe, nitagharamia ili undugu wangu na huyu uzidi kusonga mbele. Wataawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi waludwan. Shirikianeni kwenye undugu, urafiki mzuri, usiwi na konfli na mtu yoyote. Istaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi waliyus salihin. Ashukuriwe Allah anayewapenda wazuri. Waislamu tuwe wazuri, acha tatizo na ndugu yako. Waislamu ni utamu kuwapata watu. Kuna mtu unawatafuta watu kwa kulipa, wewe labda unao, labda wamekusogelea. Mmezaliwa 10 lakini mnapauka kwa kukosa undugu wa umoja. Mmezaliwa 10 lakini hamna manufaa, hata hazina ya urafiki hakuna. Mmezaliwa 10 lakini leo ordonance yako iko inatangazwa misikitini. Waislamu, kwa kukosa jilsa. Tukae, kaa basi na watoto wako umewazaa, waite, waambie wanangu umoja, wanangu pendaneni, wanangu ukaribu. Watahsabuhum jamia wa qulubuhum shatta, watadhania nyote ni kitu kimoja, roho zimetofautiana. Alipenda umoja wetu wa undugu Mwenyezi Mungu na Mtume, hadi anatukusanya mara 5 kila siku msikitini hapa, tuonane, tuzungumze, hata vipi tutanusuru Uislamu. Mara 5 kila siku, mara moja kwa wiki Ijumaa, tukusanyike tu ili kuchunga undugu wa Uislamu. Wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham. Muogopeni Mwenyezi Mungu, muokope undugu, usikati undugu na ndugu yako. Mkigombania hichi ndiyo shari zenu, basi muelewane kwa hichi. Acha shari, acha uadui. Undugu ni mtaji wa maendeleo wa Islam, undugu ni mtaji wa kufuta matatizo. Tukiungana kwenye undugu wetu, hapa ni kwetu, alituachia baba, tutapandisha etaje 10 na tutakwisha, tutaishi salama. Hii ni shida yetu, tutaungana, tutafungua hazina. Ni undugu wa Islamu. Undugu ndio mtaji wenu, na sasa mmekwisha uvunja, na baada ya kuuvunja aibu zenu zitadumu wazi. Barabarani mtaonekana mko uchi, litabakia jina la marehemu baba yenu tu mwaka.
Haujachangia na ndugu yako mwaka haujawaita. Tizama leo, tizama na vijukuu vimekuwa vingi vya marehemu baba yenu. Wewe una wangapi? Huyu ana wangapi? Huyu ana wangapi? Kwa nini wasikusanywe hawa? Jameni, kuna usia wa undugu wetu na ukaribu wetu. Tuhamishe hichi hapa, hichi tutafanya hivi, hichi tukilete hapa. Ni undugu wa Islam, ndio mtaji mmepewa, msidhaliliki. Wanaitana wenzenu, akifaulu tu mmoja anamwita mdogo wake, anamwita kaka yake, anamkokota mtoto wa shangazi, anamkokota mtoto wa binamu. Wakimaliza wanakokota na jirani, na huyu tulikaa naye vizuri. Wanakokotana, wameweka kambi kokote ambapo watapoelekea. Mitaji yao inafanya makubwa, hawanyanyuki eti wote tukalete container, wanampa mmoja, wanasubiri alete. Hawa ni wanandugu, na huyu hana khiana yoyote, atachunga hii rasilimali na umma unaendelea. Watu wataona wivu, kumbe hawa mlichunga undugu, mlichunga ile zawadi mliopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na msafara ukenda vizuri. Undugu ni wa damu, undugu ni wa kazini, undugu kwenye biashara zetu, undugu kwa Mola wetu, undugu msikitini, undugu tunashirikiana safarini, undugu tuukokote, tuulazimishe, tuwapate wandugu wengi, manufaa yatakuwa mengi katika maisha yetu haya dunia. Asaliwe mbora wa umma. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Imtithalan li amri Allah aqul Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidun majid. Warda Allahumma anis sahabati ajma'in. Allahumma ihdina fi man hadaita wa afina fi man afaita وتولنا فيمن توليت وبارك لنا من الخير فيما أعطيت وقنا شر ما قضيت فإنك تقضي ولا يقضى عليك إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت تباركت ربنا وتعاليت فلك الحمد على ما قضيت ولك الشكر على ما أنعمت نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين وأقم الصلاة.